Inakuondoa hofu, unakuwa na ujasiri kwamba hamna lolote, hakuna lolote, hakuna. Nilimuonya mzee mmoja wa kanisa hapa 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 kwetu, nikamuonya, akasema, mchungaji, sio kwamba Mungu yupo hapa tu. Mzee wa kanisa alinijibu akasema, mchungaji, sio kwamba Mungu yupo hapa tu. Je, una maana kwamba sehemu zingine Mungu hayupo? Sio eti sehemu zingine Mungu hayupo? Na wauliza, sehemu zingine Mungu hayupo? Sio kwamba Mungu yupo hapa tu, aliniambia mzee wa kanisa. Kwa hiyo tunafanyeje kama ndivyo? Maana akisha kujibu namna hii mnaendeleaje? Na kuanzia leo sitakuonya tena. Dhambi inatia giza, dhambi ni giza, linamfanya sijali maonyo. Dhambi ni giza, inaharibu, inamfunga mtu asione anakokwenda, inakufunga. Bwana asifiwe jamani. Huwezi kuona unakokwenda, unafungwa, mambo yanaharibika, wewe huwezi kuona, unashindwa unakokwenda, huwezi kuona. Inamfanya mtu augue magonjwa yasiyoeleweka. Hiyo dhambi hiyo, anaugua magonjwa yasiyoeleweka. Haleluya, mnaelewa jamani? Bwana asifiwe. Inamfanya mtu aridhike na umaskini. Inakwambia hakuna shida, we uko tu vizuri. Hata ukionywa hii tamaa uiache. Dhambi inatia giza, inakwambia kwamba hakuna shida, endelea tu, uendelea tu. Dhambi inafariji, dhambi ina faraja za uongo. Ndio maana nawasimamisha hawa, nawaambia tunashindana kupata mtoto, tunashindana sio kawaida, tunashindana, tunafuatana fuatana mpaka dakika ya mwisho. Ukiona mtoto anazaliwa hapa, tunashindania na fuatana fuatana. Hasa wako watu ambao hapendi maombi, ukimwambia karibu kwenye maombi, sasa mimi hakuna shida, hamna shida. Siku moja mama moja alipokuwa anaenda kanisani akampitia mwenzake, akasema mimi leo kanisani siende, mkatuombeage. Tukawaombeage, wewe huji kanisani? Mungu yuko popote. Yuko popote wapi? Kwa mtu ambaye haheshimu ibada za Bwana, popote wapi? Yuko popote wapi? Je, yuko popote? Atakaa na watu wachafu? Utakatifu ni pamoja na kuheshimu ibada za Bwana, ndio utakatifu. Asiyeheshimu ibada za Bwana hawezi kuwa mtakatifu hata siku moja. Hakuna mtakatifu aliyeitwa mtakatifu aliyekuwa haheshimu ibada za Bwana, haheshimu neno la Mungu, haheshimu, hatunzi kinywa chake, hatunzi tabia zake, akaitwa mtakatifu. Utakatifu ameupataje? Anapata wapi? Anakuja ibada mpaka akitaka. Akanijibu yule mzee wa kanisa, hata Mungu yuko popote. Nikamwambia kutoka leo sitakuonya tena tena. Akahama kanisa, akahama. Alipohama kanisa, mimi Bwana aliniambia, mtumishi wangu huyo, kanisa aliloenda halina nguvu yangu mimi Bwana. Mimi Bwana aliniambia, kanisa analosali halina nguvu yangu mimi Bwana, halina nguvu, halina nguvu yangu, haiko pale. Makanisa mengi hayana nguvu ya Mungu. Walokole wengi hawana nguvu ya Mungu, hawana. Utawatambua kwa matunda yao. Na Bwana kaongeza kaniambia hivi, tangu sasa hutamwona tena, hutamwona tena huyo mzee wa kanisa. Tangu sasa hutakuja kumwona tena, hutamwona tena. Na kwa kweli alikufa huko huko, mzee ameshakufa, na alikufa vibaya sana, alikufa kifo kibaya. Alikufa anajisaidia, anakula kinyesi chake yeye mwenyewe. Nawaambia haya mambo yamefanyika hapa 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 hapa, yamefanyika hapa hapa hapa. Bwana yupo, tuko pamoja na Bwana, na Mungu anasema na watu wake.
Mungu wetu sio bubu, na anaelekeza hapa mtapita huku, hapa msifanye hivi, hapa anatuelekeza, msije mkatuona hivi. Mungu anatuelekeza, na akisema acha, unaacha. Usitende dhambi tena, usitende dhambi tena. Dhambi inaleta giza, inapumbaza akili. Na ile familia walikufa wote, hakuna aliyebaki. Kuna familia zingine wakifa wanakufa wote, hakuna anayebaki, baba, mama na watoto. Kuna familia zingine Mungu akichukia, msimudhi Mungu. Maisha matakatifu. Giza. Kuna watu wengine anaweza kama mgonjwa, ugonjwa wake hautoki kwa ajili ya giza. Sio kwamba uwezo wa Mungu haupo, giza. Kama nilivyokuwa nakwambia hawa, nabaki nafuatana kama kumbikumbi ili tuzae mtoto, tunafuatana kama kumbikumbi kuliondoa giza. Kuna wakati anafunikwa na giza, naambia njoo hapa, mbona kuna giza hili hapa? Rekebisha, rekebisha. Kwa nini unafanya hivi? Rekebisha. Unafuatana na yule bwana, halo, tuonane, habari ya mke wako tuzungumzie. Mbona kuna wakati napanga maombi unashangaa hajaja, hajaja. Giza, dhambi ni giza, inatia giza. Ukitaka kuomba unashangaa unapata ulegevu fulani, mwili unalegea. Yesu akesheni msije mkaingia majaribuni. Watu hawakeshi, hawakeshi, hawakeshi. Kesheni, anawaonyesha mpaka na njia. Yaani Yesu mpaka na njia anawaongoza. Jamani, njia ni hii, mkitaka msiingie kwenye matatizo piteni njia hii. Unashangaa hawapiti. Kwani hawapiti? Dhambi inatia giza, inatia giza, inatia giza. Tena naenda narudi, mbona mnasinzia? Ombeni msiingie kwenye matatizo. Unashangaa tena tena wanaendelea. Dhambi inatia giza, inaharibu. Kwa dhambi ni kuikataa kabisa, ni kuikataa. Haleluya, haleluya. Mnanielewa lakini? Mnaelewa lakini? Dhambi inamfanya mtu akate tamaa, inakatisha tamaa kwamba ili jambo za wewe basi, inakatisha tamaa. Pengine kuna mambo unaweza ukashangaa mambo yako haendi vizuri. Dhambi inakatisha tamaa kwamba hili jambo huwezi kufanikiwa, acha, acha, achana nalo. Dhambi inakataza watu kuokoka, haitaki watu waokoke. Dhambi hivi hao ambao wanagoma kuokoka, dhambi ndio inatia giza wagome kuokoka. Yaani dhambi inawatia giza wasipende kuokoka. Kama wasipopenda kuokoka, sasa wanapenda nini? Dhambi inawatia giza watu, inatia giza wasipende kuokoka, wasipende kuokoka, wasipende kuokoka, inawatia giza. Wengine hata wanawake wakiokoka, mume wake akisema umeokoka anakuwa mkali, hataki, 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 hataki uokoke, hataki. Kwani umeokoka? Sitaki kuokoka, anagoma. Siku moja mwaka fulani, kuna mwanamke mmoja alikuwa ameokoka na sali naye kabla ya kuanza kanisa hili kule mjini, kanisa la mjini. Basi kwa nini umeamua kuokoka? Sitaki kuokoka. Yule mwanamke akaupenda wokovu. Basi anakuja, kuna wakati anakuja anachungulia madirishani, anachungulia aone, je, mke wake amekaa wapi? Kuna watu walimsimulia wakasema kwamba nasikia walokole wakiwa mle kanisani wao wanachumbiana, wanachumbianaga, wanachumbianaga, wanachumbiana saa ngapi? Wapi? Nasikia wakienda kwenye mikesha, nasikia wanasimaga taa kwenye mikesha. Bali kuna wanaongea maneno ya machafu ya namna hiyo. Huyo bwana akaja, anaangalia aone mke wake amekaa wapi. Siku moja akaona hapana, huyo jamaa alikuwa ni askari polisi. Akaona leo naenda ibadani. Alikuja kanisani na mambwa mawili, mambwa na minyororo, yale mambo yaliyofundishwa na minyororo. Akaanza kuingia nayo pale.
Wakati wa sifa yakawa anaruka, oh, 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 yanaruka, akawa anasogea. Kiongozi wa sifa alikuwa ni dada moja, ndiye alikuwa anaongoza sifa hapa. Jamaa akaanza kuingia na mambwa toka kule, anakuja nayo. Basi yule dada akasema, wazee wa kanisa mnafanya kazi gani? Hamuoni kule? Yule jamaa anaingia na mbwa kanisani hapa hapa mjini Iringa, hapa hapa, sio mji mwingine, hapa hapa Iringa. Hayo mambo yametendeka hapa hapa. Jamaa akaanza anakuja na mambwa. Anakuja na mambwa, akaja na mambwa mpaka hapa. Mpaka hapa. Sasa huyu dada akasema, jamani, ili jambo mnaliona? Yule jamaa mwenye mbwa alimpiga ngumi yule dada wa sifa. Alimpiga ngumi ya puani kwenye ibada. Ibada yetu. Ibada yetu. Akapigwa ngumi yule jamaa ya puani. Yule dada anaongoza sifa. Alipopigwa ngumi ilianza kuruka damu. Pye, pye, pye kwenye sasa puani sasa. Hey, watu wa sifa zilizimika. Nakwambia. Kulikuwa na sifa tena. Hey, hey, haiwezekani. Watoka watu wengine wakachukua vitenge, hamna. Tayari kukaanza kukabiliana na mbwa. Kukabiliana, wengine kumfunga mbwa kitenge, mnamsogelea mbwa na kitenge unakifanya hivi. Akitaka kukurukia unamfunga nani? Ni mambo yaliyofundishwa, mambo makubwa, unafikiri kama ndama wa ng'ombe. Hey, vita ikaanza. Damu sasa zikaenea. Hapa hapa polisi wakasikia leo kanisani kuna vita. Wakaenda na magari yao kuja kukamata yule mwenzao. Piga kweli kweli. Alikaa rumande mwezi mmoja. Na wakasema hii kesi mchungaji utasimamia hii kesi, ni mbele kwa mbele. Sasa mchungaji huyu mke wake anasali naye na ni shemasi. Maana tukisema tuendeze kesi, akifungwa yule mwanaume, huyo shemasi na watoto tena itakuwaje? Yaani huruma inakuja. Huruma inakuja. Tukimfunga ni kweli atafungwa yule baba, atafungwa. Lakini sasa je, hii nani? Hii familia ya huyu nani? Huyu aliyeingia na mambo ya kanisani itatunzwa na nani? Na yule mama kupika mandazi hajui. Mnafanyaje? Sasa hapana, naomba hii kesi asamehewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mapito na kuambia wako watu wagumu wasiogeuzika. Pamoja kwamba kuacha dhambi hamtaki kugeuzika, nawaambia jehanamu litawageuza. Mtageuzwa na jehanamu. Nawaambia mtageuzwa. Jeuri itaishia motoni. Mtageuzwa, nawaambia mtageuzwa. Kiburi chote kinageuzwa. Jeuri itageuzwa, nawaambia mtageuzwa. Mtageuzwa. Mimi nawaambia mtageuzwa na mnageuzwa chap chap. Geukeni haraka, mgeukieni Mungu aliyeumba mbingu na nchi, mgeukieni haraka. Dhambi inaleta giza, inalegeza, inafanya udharau mambo ya rohoni. Kusoma Biblia mmeacha. Hatusiposoma. Mbona neno la Mungu limo ndani? Limo ndani liko wapi? Humo ndani neno la Mungu liko wapi ulio nalo? Watu wa Mungu. Liko wapi? Liko wapi neno la Mungu? Unashangaa mtu anavaa mavazi ya hovyo, hovyo kabisa. Hovyo. Dada moja alikuwa anavaa sketi, gauni yake fupi kama hii shati langu, ndio gauni yake. Sio dada, vipi? Mbona unavaa gauni fupi namna hii? Vipi? Akasema, mchungaji, mimi nakushangaza na mchungaji. Naona unaniangalia kimwili, mimi nipo katika roho. Gauni nililovaa kiroho ni refu, linaburuza mpaka kule. Mimi navaa gauni kiroho. Mnavaa magauni kiroho eh? Na suruali mnavaa kiroho, sio? Mnavaa kiroho. Hivi magauni mnavaa kiroho au kimwili? Kuvaa magauni na suruali ni kiroho au kimwili? Ni mwili. Tunashona nguo kwa ajili ya mwili. Hizi nguo unazoshona ni kwa ajili ya mwili. Mnanielewa jamani? Ni kwa ya kufunika mwili, kufunika miili yetu, tunavalisha miili yetu. Akasema basi kama nasema hivyo, kuanzia leo kanisa tusikuone. Toka kwenda.
Nenda katafute kanisa ambalo linafanana na wewe. Unapokuja hapa kanisani, sio kwamba unalazimishwa. Ukiona kuna mambo hukubaliani, tafuta kanisa ambalo utakubaliana nalo, utakubaliana na mchungaji, utakubaliana. Kama hukubaliani, changamka haraka, changamka haraka. Usipochangamka yatakukuta magumu, utakutwa na magumu mazito, mazito yako mbele yako yatakukuta. Kubaliane na taratibu zake. Na Mtume Paulo alisema, mkataeni mtu asiyetaka kwenda kwa utaratibu, mkataeni, mkataeni. Haleluya! Mkataeni kabisa, mkataeni. Msipo atawavuruga, atawavuruga, atawaharibu. Mkataeni kabisa, mnamkataa, mwambie hapana, we hufuati utaratibu, nyamaza kimya. Watu wa Mungu, dhambi ni giza, dhambi inaleta giza. Kuna magonjwa mengine humu ndani watu hawaponi, bado ana giza ndani, ni ile giza. Lakini hebu tuangalie hili andiko katika ile Yohana sura ya 3 mstari 16. Yohana 3:16. Tuangalie pale. Yohana 3:16.
Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Endelea kusoma.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Ndiyo.
Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Endelea.
Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru,
Watu wanapenda giza. Endelea kusoma.
kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa.
Basi, yani kwenye nuru utakemewa tu, na lazima utakemewa. Na ukubali kukemewa, ukubali. Watu wanapenda giza. Unashangaa mtu anajiita ameokoka, lakini bado anapenda giza, anapenda giza, anapenda giza, anapenda giza. Kuishi kwangu mimi ni Yesu Kristo, kuishi kwangu. Nilikuwa namwambia mke wangu hapa, nilikuwa nishakufa zamani, zamani mno, siku nyingi. Kwanza msingenijua, hata habari yangu msingeisikia kabisa, nawaambia kabisa. Kupendwa na wanawake ni bomu, ni bomu la nyuklia. Ukiona pendwa na wasichana, umevaa bomu la nyuklia. Kila mwanamke anakupenda, kila mwanamke anakupenda. Wanakupenda kwa ajili ya nini? Kwani anakupenda? Kwani anakupenda wanawake? Hilo ni bomu. Oa mke wako. Na mtu akitaka kuoa hawezi kuzuiliwa, hata kama hajajenga nyumba, ni ruksa kuoa. Haleluya, haleluya. Hata kama ana mkeka tu au ana ngozi mbili, ngozi moja ya kulalia, ngozi ya pili ndio blanketi, ni ruksa kuoa. Shangilieni jamani, shangilieni jamani. Vijana mmeruhusiwa kuoa jamani. Ngozi ngapi? Ngozi ngapi? Moja blanketi, moja ndio godoro. Ni ruksa. Haleluya. Mengine haya ni mapambo pambo tu, vikorombwezo. Haya mengine vikorombwezo tu. Bwana asifiwe. Na kwenye siku ya kufunga ndoa sio lazima upikwe wali na nyama. Kande twende. Mnakopika viazi vitamu, mangamba, wanaita mangamba. Pikeni viazi vitamu, gawa viazi vitamu, gaweni. Haleluya. Maji mnachota pale bombani. Basi shida iko wapi? Harusi inakwenda kama kawaida. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wanaume, mimi nashangaa sana wanaume. Nilisema juzi, sasa nikaendelea kutafakari. Wanaume wengi anakuwa ana umwamba mwamba hivi, umwamba mwamba kwa wanawake. Ila Ila akiwa mwamba mwamba mwanaume yeye hakubali. Mwanamke ikionekana ana ujauzito anamshangilia Bwana. Je, mwanaume ukionekana ni mjamzito humshangilii Bwana? Humshangilii Bwana? Ninyi wanaume ikionekana we mwanaume ni mjamzito, haleluya, hamshangilii? Huoni kwamba neema imekuja? Utalii utakuwa ni utalii, dunia watalii wataanza kuja. Huoni kwamba ni utalii? Unaona? Niliwaambia juzi nikasema jamani, imekuwa na tafakari ushuhuda wa juzi. Baba moja, nirudie tena, wengine hawakuwepo. Baba moja, mzinga wa baba. Kuna baba ambao ni mzinga wako. Baba unapoishi naye unaishi na mzinga, yaani amenenepa, tumbo liko huku huku nyuma, nakwambia amejaa, yuko hivi. Huyu ni mzinga wa baba. Sema mzinga wa baba. Mbona hamsemi kwa sauti? Unaishi na mzinga wa haleluya. Huyo baba niliwaambia juzi, narudia tena, alikuwa alioa wanawake wawili na ni ofisa, kawa wanawake wawili, mke mkubwa na mdogo. Yaani anajeuri baba, sio mchezo. Pale nyumbani akikohoa tu wanachuma chini. Kuna wanaume wengine anajiita ameokoka, ni tishio nyumbani, ni tishio kabisa. Wapo ana macho makali kama ya mamba hivi. Hey, aliye atakwaje mkali hivi aliyeokoka kama mamba? Ukiona ametulia hivi unajua hivi anatunga sheria hapa. Naona kuna kitu anataka kulipua hapa. Anatulia mkia tu unafanya hivi. Anataka kulipua jambo. Yule mwanaume akirudi nyumbani wanatetemeka. Wanatetemeka. Siku moja akawa anaumwa tumbo. Narudia tena, maana nisema juzi. Alipokuwa anaumwa tumbo akaenda kupima kwa daktari. Alipopimwa daktari akasema, ili kutambua ugonjwa wako nenda kalete haja ndogo. Utaenda kuleta haja ndogo. Aliporudi hakuwaambia wale wamama kwa mwenzenu, jamani daktari amesema, ilikuwa siri yake. Basi akaingia kule uani akachukua haja ndogo akaiweka kwenye kichupa. Hata kichupa kile ilikuwa karibu na mlango, akapanga kwamba nitanani, si mfuniko, si hakufunika na mfuniko. Kuna mama moja katika wale wamama wawili akaingia kule uani, kuingia hey, akapiga teke kile kichupa kikamwagika. Hey, kichupa hiki kichupa, katika kutafakari kwamba kimekujaje huku na kimemwagika maji haya, isije ikawa hapana. Naona hiki kichupa nikisema niweke maji italeta shida, naona nibadilishe haja ndogo ya kwangu mimi mwenyewe. Basi tayari kachukua kile kichupa kabadilisha ile haja ndogo yeye mwenyewe akabadilisha. Alipobadilisha akakiweka pale pale basi kilipokuwepo. Mzee yule bonge ya baba alipoingia akachukua mfuniko akafunika kile kichupa kaweka kwenye begi, safari kazini, kaenda kazini. Kazini kule akapitia tu moja kwa moja akaenda kule hospitali. Wakachukua wakapima, wakasema, je, haja ndogo hii ni ya kwako? Akasema ndio, ni ya kwangu mwenyewe. Baba samahani baba mheshimiwa, tunauliza je, hii haja ndogo ni ya kwako? Ndio ya kwangu. Hivi wewe unanielewa? Lakini ya kwangu mwenyewe. Unataka kusema nini? Unashindwa kazi? Maana anapoongea mtu mtemi mwenye utemi temi, wale madokta wanakuwa kama vijana. Kwa mfano mkurugenzi akienda kutibiwa kwa dokta, ikionekana mkurugenzi amekuja kwa dokta, dokta naye hatetemeki au mkuu wa mkoa au rais, mtu mwenye cheo kikubwa. Basi akasema, baba nakutaarifu una ujauzito wa miezi hii miwili. Akasema wewe, akasema ndivyo nakwambia, wewe ni mjamzito miezi miwili. Mimi hapa, mimi mkurugenzi ni mjamzito miezi miwili. Akasema ndio, kuna na vipimo vimeonyesha. Aza labda basi apime mwenzangu. Halo, nani daktari mwenzangu, Hebu nisaidie. Wakapima, akasema ni kweli ni mjamzito miezi hii miwili. Sasa Mungu wangu, hivi kweli eh? Sasa akaanza sasa kujitafakari, dunia hii itakuwaje? Sasa mimi nilikuwa natafakari toka juzi, niliendelea kutafakari. Wamama wanapoambiwa ni mjamzito miezi miwili, wao huwa wanajitafakari vipi? Wengine tena wanapiga vigelegele, wanashangilia. Kwa nini hivi mwanaume, je, huwezi kushangilia ikionekana mwanaume ni mjamzito? Huwezi kushangilia? Na mimi duniani nitafahamika kwamba na mimi kuna jambo lilitokea. Kwa wanaume hamwezi mkashangilia na ninyi. Akaanza kukonda yule baba, anakaa usiku halali, analala kwenye kiti anatafakari. Baada ya siku 3-4, huku steki iliyokuwa huku nyuma yote imekwisha, tumbo kitambi kimekwisha, amenyooka kama mnavyoziona hizi maiki namna hii, kanyooka na ametulia, akirudi nyumbani anatulia, anatulia kimya, hasemi chochote. Wanawake wakaanza kujadiliana, vipi huyu baba, mbona sio kawaida yake? Kutakuwa kuna nini? Sijui. Wakajadiliana wakaona kwamba nani atamuuliza? Je, panya anaweza kwenda kumhoji paka kwamba paka, naomba nikuulize maswali mawili. Je, ataweza? Yaani kuna nyumba wanakaa paka na panya. Mwanamke ni panya, mwanaume ni paka. Huyo paka hajaokoka. Kama mna roho ya paka, we hujaokoka. We ni giza tupu, hujaokoka kabisa. Nawaambia, roho ya upole, tunda la Roho, upole, furaha, amani, upendo, utu wema, uaminifu, upole na kiasi. Unajizuia. Lazima kujizuia. Kwenye kuongea unajizuia, kwenye kutenda unajizuia. Sema kujizuia, sema kujizuia. Kujizuia, unajizuia. Unajizuia, unajizuia. Kama mliookoka hamjizuii, mbingu hamtaiona, mbingu hamtaiona, hamtaiona, hamtaiona kabisa. Wamama wale wakajadiliana, bwana mwenzako, nipoingia kule bafuni kwa bahati mbaya nipiga kichupa fulani kilikuwa na maji, sielewi, labda nipo na nimepiga kile kichupa, kusema kweli nilibadilisha mimi mwenyewe, nikabadilisha haja ndogo ya kwangu nikabadilisha. We mjamzito miezi miwili. Itakuwa ni hapo hapo, itakuwa ni hapo hapo. Sasa jinsi ya kumwambia sasa, ikionekana kwamba kuna mtu alibadilisha hapo, kutaeleweka, kuna kitu kinaeleweka hapo. Sasa bwana, wakapiga magoti wakaenda wanatambaa, ui ui, Mungu tumie, ui ui, tuna neno. Sema, haya, mseme tu wake zangu, mseme tu. Samahani, tulikiona kule bafuni. Hakusema kwamba fulani ndiye alibadilisha. Wakasema tuliona kule bafuni kuna kichupa kilikuwa na maji, tulijikwaa kile kichupa tukabadilisha si wenyewe. Akasema, baba, unajua we ni mkali sana, kwa sababu ya ukali hapa ndani tunaishi kwa shida. Sasa tukabadilisha, tukaona tukisema kimemwagika, najua pasingeeleweka, mtaa mzima usingeeleweka. Akasema ni mkali, ni mkali baba, ni mkali kuliko nyoka. Naishi na nyoka baba, tunaishi na nyoka Nyamwiru. Kuna nyoka wanamwita sijui, kuna nyoka moja hivi mkali kweli, wa muhando. Kuna nyoka anaitwa muhando. Muhando akitaka kuingia dirishani pale juu, anza kasimama, yani sio ana mifupa ikoje, Anasimama hivi hivi, amenyooka kabisa hivi, anaingilia pale juu kwenye dirisha lile la juu lile, anaenda kuingilia pale muhando wako huu mto wa Ruaha, kalenga kalenga kwenda huko chini, na anakimbia na anasumu na anagonga, anaweza kagonga kagonga tena hata mara tano anagonga tu. Nyoka anaitwa muhando. Sasa tunaishi na muhando. We mme wetu ni muhando. Kama mume wako ni mkali ni muhando. Sema ni muhando. Sema ni muhando. Muhando. Unakaa na muhando. Kama mke wako ni mkali, huyo ni nyoka muhando. Unaishi na nyoka. Kutoka pale ndio akasema, akajua kosa lake. Akaanza basi kuanzia leo sitawakaribia tena. Kuanzia leo. Akifika anaambia nimewaletea pipi mbili. Mama Laina pipi moja na huyu hapa pipi moja. Bwana pia akabadilika. Amueni kubadilika. Badilikeni, bila utakatifu mbingu hamuwezi. Mimi na wewe mbingu hamwezi kuiona. Mbingu hamuwezi Bwana. Na uhakika. Simama juu, mimi na uhakika. Bila utakatifu nina uhakika Bwana, mbingu hamtaiona bam, hamwezi Bwana. Nina uhakika